Ndugu wananchi wenzangu wa wilaya ya Iringa, kama ulivyo utaratibu wetu kuwa ni wajibu wa serikali kuendelea kuwataarifu wananchi juu ya mipango, maamuzi, utekelezaji wa malengo mbalimbali kwa faida ya umma, na hivyo leo naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Iringa kuwaeleza juu ya taarifa ya zoezi la ujenzi unaoendelea katika baadhi ya barabara zinazoendelea hapa ndani ya wilaya yetu. Ndugu wananchi, naomba kuwataarifu kuwa serikali inaendelea na zoezi la uboreshaji wa miundombinu ndani ya wilaya yetu, na kwa sasa tunaweka taa za barabarani pamoja na taa za kuongozea magari katika baadhi ya maeneo ndani ya wilaya yetu. Na tunafanya hivyo kwa lengo la kupendezesha mji, kuimarisha usalama na kurahisisha matumizi bora ya barabara ndani ya wilaya yetu. Kwa msingi huo basi, naomba nichukue fursa hii kueleza kwamba serikali inaendelea na zoezi la kufunga taa mpya 61, kufanya marekebisho ya taa 59 na kuweka taa katika maeneo makubwa matatu ambazo zitakuwa ni taa za kuongozea magari katika mji wetu. Pamoja na hivyo, naomba nitoe ufafanuzi wa ni wapi tunafanya nini ili kila mwananchi awe na uelewa wa kutosha juu ya hatua tunazozichukua na maeneo ambayo yatashughulikiwa kwa zoezi hili. Ndugu wananchi wenzangu, eneo la barabara ya Samora kwenda Ruwasa tunaweka taa za double arm taa 15. Eneo la barabara ya Iruwasa kwenda Feedforce tunaweka taa za barabarani 33. Eneo la Izazi tunaweka taa 10. Eneo la Migori tunaweka taa 10 na eneo la Iringa Access tunakwenda kuweka taa 6. Lakini yako maeneo ambayo sasa tunaenda kuyawekea taa za kuongoza magari katika mji wetu. Na maeneo haya sasa yatakuwa ni maeneo yafuatayo. Tunakwenda kuweka traffic light katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni eneo la Tigo Shop Junction ya TANESCO, tunakwenda kuweka taa za kuongozea magari hapo. Eneo la pili ni eneo la St Dominic, tunakwenda kuweka taa za kuongozea magari kwenye eneo hilo, na eneo la tatu ni stendi ya Igumbilo ambayo tunasema ni Igumbilo Bus Terminal, inakwenda kuwekewa taa katika eneo hilo. Kazi hii inasimamiwa mpaka sasa na TANROADS na inatekelezwa na mkandarasi anayejulikana kwa jina la Edgepoint Company Limited. Hivyo ndugu wananchi wenzangu, ninaamini kuwa baada ya ukamilishaji wa zoezi hili tutakuwa tumeupendezesha mji wetu, tumeimarisha usalama barabarani katika maeneo mbalimbali, lakini pia sisi wote tutakuwa tumerahisiwa namna bora ya utumiaji wa barabara zetu. Kwa hivyo naomba tutoe ushirikiano maeneo yote ambayo kutakuwa na dharura ya matumizi ya barabara, tuhakikishe tunapisha na kuzingatia maelekezo yanayotolewa ili zoezi hili lifanyike kwa wakati na likamilike kwa ubora na ufanisi uliokusudiwa. Niwatakieni kila la heri, Mungu azidi kutubariki, tuijenge wilaya yetu kwa umoja na uwajibikaji. Asanteni sana.